Wapenzi watazamaji wa hichi kituo mahala popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Uchaguzi wa OLKALOU uko around the corner, ni kesho tu, na kinyang'anyiro kikali ni kati ya UDA, candidate wa UDA ambaye ni Bwana Mchina na candidate wa DCP ambaye ni Sammy Kamau Waweru Douglas Ngoto. Sasa siasa kweli ni kitu cha ajabu. The same Mchina mwenye anapeperusha bendera ya chama cha UDA upande wa OLKALOU, kuna kipindi ambapo alikuwa anamzomea Rais William Ruto akimwambia kwamba sikiliza wananchi, ground imebadilika. Wananchi wa mlima walikuchagua kwa sababu kwenye ile ballot ya uchaguzi wa rais kulikuweko na picha yako wewe William Ruto na Rigathi Gachagua. Yaani bwana Mchina is claiming that the Mount Kenya elected William Ruto because of Rigathi Gachagua. Na akamwambia kwamba yuko na kazi kubwa sana ya kubadilisha eneo la Mount Kenya. Hii kanda ni ya 6 months old but iko na uzito. But I'm asking, kipindi ambapo bwana Mchina aligundua kwamba ground ni one term, mbona alikimbilia kuingia upande wa William Ruto? Kindly subscribe, like the video, bonyeza kengele. Take note, nimekueleza kwamba hii kanda ambayo nitakuchezea ya bwana Mchina alifanyiwa interview 6 months ago, hata kabla ya bwana Kiharau kuaga dunia, na msimamo wake ulikuwa anamwambia William Ruto asikilize wananchi. Akasema kwamba hata yeye alisikia vibaya Gachagua kuondolewa madarakani.
Kama ninaweza kutana na rais siku ya leo na nipatane na yeye ana kwa ana, nitamwambia ni vizuri asikize wananchi. Kumaanisha ya kwamba sisi kama wananchi tumefinyika. Na sio lazima, kwa sababu kuna yale ambayo tunasema ni we had hopes and aspirations. Kumaanisha ya kwamba si yote ambayo tulikuwa tumeyapangia lazima yafanyike.
Right.
Ni vizuri asikize wananchi kwa sababu kusema ukweli tumefinyika. Maneno ya finance bill mwananchi alijisema. Lakini kukawa lazima kuwe na vurugu ili rais asikize. Ni vizuri asikize mwananchi ili aweze kuelewa shida iko wapi na matatizo ya sisi. Tulikuwa tumeheshimu Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa sababu tulikuwa tumeamini ya kwamba yeye ndiye tuliyemchagua. Na tulichagua rais na tukachagua pamoja na Rigathi Gachagua. Na kuna watu ambao walichagua rais kwa sababu ya ile picha ambayo ilikuwa ni ya Rigathi Gachagua. Kwa zile kura ambazo tunaweza sema ni za Mount Kenya, kuna kura ambazo zilimpigia rais sababu tu mtu aliona ya kwamba kuna picha ya Rigathi Ya Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Niseme mimi kwangu, kwa maoni yangu mimi binafsi, pia mimi sikufurahia na akona kazi.
Kumbuka kwamba kipindi ambapo huyu bwana Mchina alikuwa anazungumza, bosi wake ambaye alikuwa ni bwana Kiharau mwenye aliaga dunia, kumbuka kwamba aliweza kuchagua ama alikuwa amechaguliwa kupitia kwa chama cha Jubilee. Kwa hivyo bwana Mchina ni juzi tu aliingia UDA. Aliingia UDA kutafuta kiti. But hakumbuki wananchi wameenda wameretrieve video ambayo alikuwa anazungumza ukweli na kusema kwamba William Ruto hasikilizi wananchi. William Ruto yuko na kiburi. William Ruto alikosea kumwondoa Rigathi Gachagua madarakani. Hiyo ni kumaanisha kwamba bwana Mchina amesaliti Mount Kenya, alikimbilia pesa akasaliti eneo. Kwa nini? Alikuwa anajua kwamba eneo la Mlima Kenya lilikosewa William Ruto alipomuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Si maneno yangu ambayo ninapika, wewe mwenyewe umesikiliza akielezea. Sijui kama unanielewa. Umesikiliza akielezea kwamba William Ruto alikosea kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Kwa hivyo even bwana Mchina amekosea kuingia kwa chama ambacho kiliweza kusaliti mlima. And that is the reason as to why I'm asking the Mount Kenya people to vote for the DCP candidate, Honorable Sammy Kamau Waweru Ngotho, tomorrow, ili kuheshimisha Rigathi Gachagua, kwa sababu umesikia huyu candidate wa UDA yeye mwenyewe anasema kwamba William Ruto alikosea kumuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Yeye mwenyewe anajua kwamba William Ruto alikosea. Mbona basi hata yeye bwana Mchina aamue kusaliti mlima, aingie kwa chama ambacho hakidhamini mlima? Ladies and gentlemen, no wonder, let me tell you, no wonder the OLKALOU people hawakujitokeza ile siku ambayo uchaguzi mdogo ulikuwa wa chama cha UDA. Watu wachache sana, about 6,000 walijitokeza wakashiriki ule uchaguzi mdogo. Only 6,000. DCP watu walijitokeza zaidi ya 21,000. Hata yeye anajua kwamba ground ni one term, lakini amekimbia kwa upande wa William Ruto. Huyu bwana Mchina roho yake iko upande wa Rigathi Gachagua, ila tumbo yake ikamkimbiza kwa William Ruto. Mesikia amemwambia kwamba William Ruto hasikilizangi wananchi, which is true. Iwapo angesikiliza wananchi 2024, vijana wa Gen Z hawangeaga dunia. Even himself has said that vijana wa Gen Z hawangeaga dunia 2024, kipindi ambapo William Ruto alikataa kuwasikiliza wananchi asipitishe mswada wa bajeti. Akazungumza kwa kiburi kwamba ule mswada utapita, kilichochochea wananchi wakaingia barabarani. And I did tell you that hii video na 6 months ago. Kwa hivyo msianze kunirekebisha. I know what I'm talking about. And I'm not campaigning for the UDA candidate. No, I'm against the UDA candidate because alijua kwamba William Ruto kuna ahadi ambazo alipea wananchi kipindi cha kampeni, ila hajaweza kuzitimiza, lakini akakimbia kwenda kwa William Ruto. Alijua kwamba William Ruto alisaliti mlima kwa kumwondoa Rigathi Gachagua madarakani, ila akakimbia kuelekea kwa William Ruto. Alijua kwamba William Ruto kuna ahadi ambazo aliweza kupea mlima, akasaliti mlima, ila yeye Mchina amekimbia kuelekea kwa William Ruto. Hawa sasa ndio wale ambao wanaitwa tukunia, wanasaliti jamii, wanakimbilia tumbo zao. No wonder huyu bwana Mchina kwenye kampeni zake upande wa OLKALOU hakuweka picha ya William Ruto kwenye banners. Bana ya UDA aliweka picha yake mwenyewe because he know the impact picha ya William Ruto itamletea shida, kwa sababu umesikia mwenyewe akieleza kwamba wananchi wa mlima walichagua William Ruto kwa sababu walijua kwamba picha ya Rigathi Gachagua ilikuwa karibu na yeye, na yeye akaona kwamba kwa sababu ground imekataa William Ruto, akiweka picha ya William Ruto kwenye bana yake atapata kura mbili. What does that one tell you? William Ruto Is irrelevant kwa ground. Huyu bwana Mchina ni heri tu angesimama na roho za wananchi mahala ambapo zilikuwa upande wa one term. Ona sasa atapoteza kiti. I'm suspecting atapoteza kiti kesho, kwa sababu OLKALOU it is one term pure, not unless serikali ya William Ruto ifanye udanganyifu, kitu ambacho DCP wamesema kwamba hawataruhusu udanganyifu wowote uweze kutendeka upande wa OLKALOU. I don't know what is your take, but ukiangalia huyu candidate wa UDA upande wa OLKALOU, bwana Mchina, roho yake iko kwa Rigathi Gachagua, mwili uko kwa William Ruto. Trust me, ataanguka kesho huyu candidate wa UDA 2027, utamkuta yuko DCP. Walai.